Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu umekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi watakuwa wanaelekea kule jijini Mombasa, Tononoka Grounds, kesho ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026. Edwin Sifuna kwa mara nyingine atakuwa anaingia ground kuendelea kuzungumza na wananchi, kuendelea kukutana na wale supporters wa ukweli wa ODM. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine Edwin Sifuna amepanga mkutano mkubwa wa kisiasa ambao utakuwa unafanyika kule jijini Mombasa, Tononoka Grounds. Tayari maandalizi yameanza na sasa kesho ni kesho, watazamaji wangu, wananchi wako tayari, supporters wa ODM wako tayari. Na wewe mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Mombasa, wewe supporter wa Edwin Sifuna, sijui kama umeanza kujiandaa ili kujitokeza kumpokelea Edwin Sifuna siku ya kesho. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na huu mkutano mkubwa wa kisiasa ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho, mkutano wa Linda Mwananchi. Kwa mara ya kwanza mtazamaji wangu, Edwin Sifuna baada ya kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anafanya mkutano wake peke yake, mkutano wa kisiasa bila wale viongozi wengine wa ODM kama kina Oburu Oginga. Hapo jana watazamaji wangu, kuna mkutano mkubwa ambao ulifanyika kule jijini Nairobi, mkutano wa NDC wa ODM, na kwa upande mwingine kuna ile NDC ya wananchi, kuna ile NDC ya wananchi ambayo ilifanyika kule Ufungamano House, ambapo Edwin Sifuna na kina Orengo na wao walikutana na Wakenya ama wale the real supporters wa baba Raila Amolo Odinga. Ingawaje walikumbana na masaibu ya kuvamiwa na maofisa wa polisi, lakini hatimaye waliendesha shughuli zao mpaka zikakamilika vizuri. Huyu Edwin Sifuna, watazamaji wangu, amekuwa akikumbana na changamoto wakati anaingia ground, anakuwa anapigwa tear gas, anawekewa roadblock. Kwa mfano kule Narok County, watazamaji wangu, tuliona vile ambavyo Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi walivyopambana na kipindi kigumu, lakini siku zote nao wananchi wamekuwa wakisimama na Edwin Sifuna kuhakikisha kwamba yupo salama, hataendelea kuvamiwa na maofisa wa polisi ama kutupiwa tear gas. Licha na hizo changamoto zote, hata wakitupiwa tear gas, Edwin Sifuna anasema ya kwamba mkutano lazima utaendelea. Cha kustajabisha hapo jana watazamaji wangu, wakati mageuzi yalikuwa yanafanywa kwenye uongozi wa chama cha ODM, nafasi ya ukatibu mkuu wa chama cha ODM haikuguzwa kabisa. Walikuwa wamemchagua Catherine Omanyo kama katibu mkuu wa chama ambaye anashikilia sasa hivi, lakini hapo jana hawakusema wamemuondoa Edwin Sifuna kwa sababu kuna kesi ambayo iko mahakamani. Na hata kando na hiyo kesi, wanajua kumuondoa Edwin Sifuna ni kama kukuza kabisa chama cha ODM kiende na Edwin Sifuna kwenye upande mmoja. Hata sasa hivi wao wenyewe wanajua baba Raila Amolo Odinga ni wapi ambapo chama chake hata akiwa mbinguni anaona kinastahili kukaa. Je, ni kwa ndugu yake Oburu Oginga ama kinastahili kwenda na Edwin Sifuna? Wananchi ndio kusema, wananchi ndio kura, wananchi ndio chama. Tumekuwa tukijionea vile ambavyo maelfu na maelfu ya wananchi wanajitokeza kwenye mikutano za Edwin Sifuna, wanampokelea vizuri. Na sasa watazamaji wangu, kuna wananchi ambao wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mkutano wa People's NDC ambao ulifanyika kule jijini Nairobi hapo jana. Wengine wanasema ya kwamba huyu Edwin Sifuna anastahili kutengeneza chama chake cha kisiasa kama anaona ya kwamba hawezi akatoshea ama kuungana na Oburu Odinga kuendelea na uongozi wa ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na uongozi wa ODM baada ya hiyo mikutano miwili ya ODM ambayo ilifanyika kule jijini Nairobi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, kwa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya ODM imeisha leo. Na ODM ni moja ya Oburu Odinga peke yake.
Hiyo tumekataa.
Hiyo ndio ODM.
Hiyo tumeikataa.
Leo hii ilikuwa ni ya wakora. Uhuru Kenyatta, wacha kutusumbua bwana.
Rigathi bwana, sio Uhuru.
Uhuru alikuwa kutusumbua.
Achana na Uhuru. Sifuna sio Uhuru.
Bob Njagi.
Mtu wa ODM.
Hapana.
Alienda kufanya nini hapo?
Mwizi. ODM ni kila mtu.
Pauline Njoroge ni mtu wa ODM.
ODM ni kila mtu.
Nyinyi Orengo utachwani hata wewe sasa bwana. Waje kutupima bwana.
Ameenda sana.
Ati watu wa ODM wanataka maendeleo, hawataki.
Waende huko.
Orengo amefanya nini? Wamefanya nini? Mimi leo baadaye kuna mtu ametoka hapa nani? Oh, Kidero Jasuba. Nimetega sikio sana Kidero Jasuba akiongea na nilitega sikio Babu Owino akiongea na nilitega sikio Sifuna akiongea na nilitega sikio Orengo akiongea. Bwana bwana ni babu alianza nayo. Mimi ni Babu Owino, bila babu ni nini? Ni tabu.
Joy.
Na akasema mlikuwa nadhani hatutakuja na tumefanya nini? Tumefika. Akamaliza. Sifuna akakuja, mimi ndiyo nini? Sifuna. Si mnaniona? Si mimi ndio Sifuna? Akamaliza. Orengo, Mr. Speaker, ni ukweli.
Orengo. Joy.
Orengo akakuja. Mtu mzee uko na 79 years. Mwenye nafaa apeleke wa Kenya mbele. Akachukua. Ati one term. Sasa Orengo. Mwenye hata kujenga tu roundabout ya 1500 imemshinda.
Lowi.
Haya, tena Mr. Speaker, nimetoka Mr. Speaker pia nimetoka nani Kidero. Nimetega sikio Kidero pia akiongea hapa. Au pia wanaongea tu vitu tu wanafanyiwa.
Wako njaa.
Hawana agenda.
Wako njaa.
Agenda yao ni one term.
Wako njaa.
Ati Oburu ni mzee. Kama Sifuna na hiyo timu yako yote, kama mko na nguvu sasa muende. Endeni.
Resign.
Simtoke muende.
Nataka tutoke.
Ata tutaki ODM. Mnakwamilia kwa nini? Kama mko na watu, endeni.
Baba alituachia.
Na saa hii tuko na power. Oburu kuna power saa hii. Na akisema left, endeni left, right muone sasa. Oburu kuna power, tuko na power.
Power gani?
Oburu mpona power leo.
Mlipata leo.
Power gani?
Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na huo mkutano ambao ulifanyika hapo jana, wakizungumzia kuhusiana na uongozi wa Edwin Sifuna pale ndani ya ODM, na pia ODM sasa hivi iko kwenye upande gani? Je, ODM ni moja iko na Oburu Odinga ama ODM iko kwenye upande wa Edwin Sifuna? Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo mageuzi yalifanywa hapo jana, ingawaje hayakuwa mageuzi makubwa, ni zile zile tu nafasi ambazo walikuwa wamejipatia ndio walizifanya zikuwe official, lakini kuna nafasi kubwa ya Secretary General wa chama ambayo haikuguzwa. Je, unaona Oburu Odinga anastahili kumrudisha Edwin Sifuna katika nafasi yake ama anastahili kumuondoa na nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine? Na endapo itafanyika hivyo, watazamaji wangu, we unaona kweli hii ODM itasalia kuwa the same kweli ama ndiyo itakuwa?